Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Karibuni tena katika kipindi hiki ukipendacho, na leo tunanguruma katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Lakini kabla sijaanza kukueleza kilichotuleta hapa, napenda nikurudishe nyuma kidogo. Kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, kuna wakati tuliweza kumtangaza mama mmoja ambaye alipigwa vibaya na mumewe katika siku ya wanawake duniani mwaka huu, Bi Nasra Mohamed, ambaye aliburuzwa na gari na kulazwa katika hospitali mkoani Mara. Alikaa hospitali zaidi ya miezi miwili lakini hakuweza kupata nafuu, akaletwa katika hospitali ya Muhimbili na alifariki tarehe 10 katika hospitali hiyo na akazikwa siku hiyo katika makaburi ya Kisutu. Ndugu mtazamaji, ukatili huu umekuwa ukipigiwa kelele kaskazini, mashariki, kusini hata magharibi katika nchi yetu, lakini bado kuna wanaume kama vile wameweka pamba katika masikio yao. Ewe mtazamaji, nyanyuka, tugombanie haki hii, sio ya mwanamke mwenzetu tu, mama yetu, kiongozi, mzazi wetu na ndugu yetu. Kamanda wa polisi mkoani Mara ametoa tamko, amesema wanaendelea kumsaka mtu huyo ambaye inasemekana anaonekana katika maeneo ya Arusha na Manga akiwa anavinjari na kufanya biashara zake kama kawaida, kama hajamuua mwanamke, hajamuua binadamu mwenzie, wala hana roho ya uchungu. Utakayeweza kupata habari hii, kama unamjua mtu huyu, piga simu katika kituo chote cha polisi. Ametoa maisha ya uhai, ametoa uhai wa mtu na uhai wake unahitajika kujibu mashtaka ambayo mwanamke yoyote duniani anahitaji haki ya kuishi na kuleta maendeleo katika nchi hii. Watazamaji, tunaendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, leo hii tuko katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, ambapo tunaambiwa ina wakazi zaidi ya 200,000 na ushe. Hiyo ni kutokana na sensa ya miaka michache iliyopita. Na unapoweza kupaona hapa ni katika kituo kinachojulikana kama UKUN. Kwa kirefu chake wanasema ni uhakika kituo cha ushauri na saha, ambacho kilianzishwa mwaka 2001 na kuweza kusajiliwa mwaka 2002. Kuongea na mmoja wa waratibu na viongozi wa kituo hiki cha UKUN, na tueleze kwa kifupi kabisa kituo hiki kinashughulika na nini, mambo makuu matatu ambayo Mtanzania anatakiwa ajue kinashughulika na nini na changamoto wanazokutana nazo.
Ya, mimi naitwa Charles Njonjele, ni mratibu wa asasi ya UKUNI. UKUNI ilianzishwa mwaka 2002 ikiwa na malengo makuu matatu. La kwanza ni utoaji wa huduma za wagonjwa majumbani, utoaji wa huduma ya afya mama na mtoto pamoja na huduma ya afya ya maji na utunzaji sahihi katika familia.
Na mmekuwa mkifanya shughuli hii katika wilaya ngapi za katika vijiji vingapi za wilaya hii ya Bagamoyo, na ni zipi changamoto ambazo mmekutana nazo katika kutoa huduma hizi?
Ya, coverage ya huduma zetu ni kwenye vijiji vyote vya wilaya Bagamoyo ambavyo ni vijiji 97 vyenye jumla ya kata 22. Tumekumbana na changamoto mbalimbali, hususan kwanza la changamoto ya umasikini. Wilaya ya Bagamoyo ni miongoni mwa wilaya masikini. So unakuta majanga mbalimbali ya afya yatakuwa yana uzito zaidi kwamba tayari zile familia ziko masikini. Kwa hiyo hata zile rasilimali ya kukabiliana na huduma au changamoto mbalimbali inakuwa ni mara mbili zaidi ya hapo. Yeah.
Na swala zima na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jimbo hili na labda mbunge wake imeweza kuwasaidiaje katika changamoto ambazo ni sawa? Mnasema kwamba mnakwenda kusaidia wagonjwa majumbani, mnakwenda kusaidia, huduma zenu ni kwenda katika kuwasaidia katika kaya.
Ndani ya kaya. Ndio.
Serikali inawasaidiaje kwenye hili?
Okay, nafasi ya serikali kwanza ni kwenye kutoa miongozo na sera ambako ndio wamejitahidi kwa nafasi yao, lakini nafikiri bado na serikali pia ina nafasi ya pili ya kuzisaidia kuhakikisha kwamba hizi asasi za kiraia zinasimama kama the way inavyosaidia kwenye kutoa ruzuku kwenye vyama vya siasa, lakini hili kwenye upande wa asasi za kiraia serikali kidogo hapo limekuwa iko kimya, ukizingatia kwamba sisi ni wadau wa maendeleo kwa serikali. Kwa hiyo mdau mkuu wetu serikali nafikiri alikuwa na nafasi kubwa ya kutusaidia ili tuweze kusimama na kuweza kumsaidia serikali kufika pale ambako serikali imeshindwa kufika, lakini imekuwa kidogo ni kinyume. Sana sana tunaonekana kama ni pengine labda ni wanyang'anyaji wa zile rasilimali ambazo serikali pengine ingeweza kupata au misaada kwa wafadhili, lakini sasa zimekuwa directed kwenye NGO. Sasa tunaonekana ni adui badala ya kuwa wadau wa serikali.
Lakini mna viongozi, na kati ya viongozi ambao mlionao ni kuanzia madiwani hadi wabunge. Mliweza kupata nafasi ya kuzungumza na viongozi kama hao kuweza kuzungumzia swala kama hili, kwa sababu hii ni jamii na jamii bila siasa haipo, haiwezekani. Mmezungumza nao na wamewaeleza kitu gani?
Ya, changamoto ile kubwa ni mfumo. Mfumo wenyewe ndio uko hivyo. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza kabisa ni kubadilisha mfumo. Kama mfumo ulivyoonyesha ulivyo wa kuisaidia vyama vya kisiasa, basi pia mfumo ungebadilika ukawa pia una lengo la kuzijengea uwezo hizi asasi kwenye upande wa utaalamu na hata kwa upande wa rasilimali. Kwa hiyo kikubwa kwanza tubadilishe ule mfumo.
Na badala ya kuonekana asasi zipo kwa ajili ya kunyang'anyia labda rasilimali ya serikali, ionekane kwamba ni mkono wa pili wa serikali. Kwa hiyo lazima serikali ina jukumu kubwa kujengea uwezo asasi ambazo zenyewe zipo karibu zaidi na wananchi.
Inasemekana kwamba wilaya ya Bagamoyo inaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi katika mkoa huu wa Pwani. Wewe kama mwanaukuni, nini ambacho kinachangia?
Ya, cha kwanza kabisa ni wilaya ya Bagamoyo ni kubwa mno na imepakana na mikoa na wilaya mbalimbali za ndani ya mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Tanga na Morogoro. Kwa ajili hiyo yale maingiliano ya maisha ya kila siku ya wananchi ni makubwa sana, lakini pia ukizingatia kwamba barabara kubwa za kwenda nchi jirani na mikoa inapita kwa nafasi kubwa karibia nusu ya wilaya ya Bagamoyo. Kwa hiyo hata maingiliano pia ya wasafiri, wafanyabiashara, lakini pia na madereva wa masafa marefu, vituo vingi vinakuwa viko katika wilaya ya Bagamoyo. Kwa ajili hiyo basi, na hata pia nafasi ya utalii, tunajua kwamba tunapromote utalii, lakini pia ndani ya utalii pia kuna effect zake kama hiyo, kuna maingiliano ya watu kutoka nchi ambao watu wanakwenda kufanya mahusiano pasipo kujua hali ya afya ya wale ambao wanakwenda kuwa nao kwenye mahusiano. Lakini pia lingine ni changamoto ya umasikini. Kumekuwa na nani hii na maeneo mengi yani au so tatizo la ajira kwenye Bagamoyo ni kubwa. Kwa ajili hiyo pia imekuta kama dada zetu wengi wanajiingiza kwenye biashara hizi za ngono kibiashara ili waweze kujikimu kimaisha, ambako pia inaingiza nafasi kubwa ya kupata maambukizi. Lakini pia ukizingatia Bagamoyo kwa karibia robo tatu nzima ya Bagamoyo ipo kwenye inapakana na bahari ya Hindi. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi za kiuvuvi ambazo zinafanya watu wengi kuwa mbali na familia zao na hivyo kujiingiza kwenye ngono ambazo sio salama. Tumekuwa na machimbo ya kokoto na mawe ambako pia yamepelekea watu wengi kuwa kwenye mazingira hatarishi na vitu hivyo. Lingine ni magulio haya ya kuhamahama kutoka sehemu moja, pia imechangia kwa kiasi kikubwa kufanya swala au kiwango cha maambukizi katika wilaya ya Bagamoyo kuwa kikubwa zaidi.
Unazungumzia nini swala la mila na desturi katika mkoa wa Pwani ambapo inasemekana unachangia sana maambukizi ya ukimwi?
Ya, hili nalo pia lina nafasi yake. Kuna swala hili la ngoma za usiku ambazo mara nyingi zinawaipeleka watu kuingia kwenye vishawishi ya kuifanya ngono zembe, lakini pia kuna hili swala la watoto kukeketwa pasipo kutumia kwa kutumia vifaa ambavyo sio salama, nalo pia limepelekea mara nyingi kuongeza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kubwa zaidi ni hili swala la ngoma. Kumekuwa na hizi ngoma wanasema za kusanzambua, mtu anapandisha mori kwa ngoma hadi anavua nguo kiasi kwamba inahamasisha watu wengine tena kuleta hizo hisia za kufanya ngono zembe. Yeah.
Katika wilaya ya Bagamoyo kuna kesi ambayo ilizungumzwa, niseme ni habari ambayo ilitangazwa katika vyombo vya habari mbalimbali miezi michache au wiki chache zilizopita kuhusu mwanaume aliyekuwa ameathirika na ametumia ARVs ambazo anadai kwamba zimempa athari kiasi kwamba ameweza kuota matiti. Hili unalizungumziaje wewe kama mwana UKUN na kiongozi wa kituo hiki?
Ni kweli huyu bwana alikuwa mteja wetu kwenye hususani hili swala la ugonjwa wa ukimwi tangu mwaka 2006, lakini ilipofika mwaka 2008 alianza kuota titi yake ilianza kuongezeka kwa ukubwa, na alikuja kuripoti kituoni kwetu, tukaenda kwa daktari pale kwenye CTC ya Bagamoyo, wakasema kwamba ni tatizo ambalo ni la kawaida na litaisha tu lenyewe, labda ni wasema ni madhara ya nini ya dawa. Lakini imeendelea hivyo hadi kwa mwaka mmoja na wa pili, na likawa kubwa hadi kupelekea tatizo kwenda kwenye titi la pili. Na kumbuka imefika hadi mwezi Mei mwaka jana ndipo tulipoitwa pale hospitali kwamba sasa wanaturuhusu tumpeleke huyu bwana Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Na hata tulipofika Muhimbili, nakumbuka kuanzia Mei hadi mwezi Oktoba mwaka jana tuliweza kupata appointment mara tano, tuliweza kuattend Muhimbili kwa vipindi tofauti mara tano. Na kila wakati tunapoenda alikuwa bwana Hamisi au huyu jamaa alikuwa anakuwa anapatiwa daktari mmoja hadi mwingine kila shift, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote hadi mwezi Novemba ambako nakumbuka tulipata ajali, gari yetu kapata ajali, ndio ikawa mwisho sasa tena wa zile safari za kwenda Muhimbili. Kwa maana kwamba ni hakukuwa pia na mafanikio yote au hakuweza kufanikiwa kuingizwa kwenye huduma zote ambazo lesi zingeweza kupunguza au kuondoa kabisa ile tatizo lake la kuota matiti.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyomsikia kiongozi huyu Bwana Charles ameongea vizuri, lakini tungependa kwenda kumtembelea mmoja wa waathirika wa gonjwa hili la ukimwi, ambapo tumeambiwa kwamba ameota matiti kutokana na athari za ARV. Twende tukamsikilize mpenzi mtazamaji. Athari za ARV zimekuwa zikisemwa, lakini hii ni moja tu kati ya kesi zaidi ya 1000 zilizoko nchini Tanzania ambazo zimekuwa ni kitendawili na zimefanya hata Watanzania wengine ambao wameathirika kuogopa kupima hata kuanza kutumia ARV wakidhani kwamba itawatokea wao. Watazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Kama nilivyokuahidi, tulikuwa tunakuja kumtembelea mmoja wa kaka zetu wa Mtanzania mwenzetu ambaye ni mwathirika wa gonjwa hili la ukimwi, ambapo anatoka katika familia marehemu, wazazi wake wamekwisha fariki wawili kutokana na gonjwa hili pia la ukimwi, bwana na bibi Tanga. Mungu awalaze mahali pema peponi. Lakini kushoto kwangu ninaye mmoja wa watoto wa marehemu ambaye pia ni mwathirika. Hapo jitambulishe, jina lako ni nani na umeishi eneo hili la Magomeni kwa muda gani na wazazi wako kabla hawajafariki?
Naitwa Hamisi Tanga.
Na kwa sasa hivi wazazi wako wamefariki muda gani? Kwanza walipofariki ni muda gani sasa?
Mama amefariki juzi juzi tu hapa tarehe 1 mwezi wa 6.
Pole.
Baba ndo alikuwepo amefariki siku nyingi. Baba amefariki na kibofu cha na mkojo. Mama amefariki kwa ugonjwa wa kansa ya kizazi.
Ni kansa ndio ilimuua, pamoja na kwamba alikuwa na matatizo pia ya
Pamoja alikuwa na matatizo ya ugonjwa wa kisasa huu, lakini ilichangia
alikuwa na HIV AIDS
HIV, lakini kansa ndio ilimuua, kwa sababu alikuwa hakufuatilia sana masharti ya.
pia iliyomuua. Hebu tuelezee, lini ulivyogundua kwamba una tatizo la ugonjwa wa HIV? Ugonjwa wa ukimwi.
Siku nyingi tu.
Ni miaka mingapi sasa labda
Sasa hivi na miaka karibuni kama miaka hata 9 inafika.
toka uliambiwa ume
Niasilike. Unaona. Nilipopata maradhi haya nikawa nakula dawa kama kawaida au vipi bwana, nikawa fresh tu. Unaona. Baadaye nikapata TB. Unaona, katika kupata TB wakanibadilishia dawa madaktari. Kunibadilishia dawa wale madaktari wale, unaona, au vipi, nilipopona ugonjwa wa TB au nilipobadilishiwa dawa, sasa zile dawa nilizobadilishiwa au vipi ndio zikaanza kunivimbisha maziwa.
Dawa ulianza kutumia za ARV miaka 9 iliyopita ama ni miaka labda?
Miaka 9 iliyopita natumia dawa za ARV.
Na ulibadilishiwa dawa mwaka gani?
Nilibadilishiwa dawa karibuni miezi 6 na hadi miezi 6, miaka 6 iliyopita. Na nilikuwa nakwenda hospitali au vipi?
Hospitali gani?
Hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Nakwenda pale au vipi bwana, wakati natumia zile dawa kila mwezi nakwenda nachukua dawa au vipi, na natumia kama kawaida au vipi, saa 1 hadi saa mpaka kesho saa 1 au vipi bwana. Sasa nikaona maajabu au vipi, nikaona maziwa yanaanza kuvimba. Nikawaambia madaktari, kila ninapoenda kuchukua dawa naambia madaktari au vipi kwamba jamani, mbona mimi maziwa yananivimba? Madaktari majibu yao wananiambia kwamba hizo dawa au vipi yatarudi. Unaona, yatarudi, yatarudi. Basi mimi natumia dawa, natumia dawa tu, natumia dawa, natumia dawa. Siwezi nikaacha dawa kutokana na nini? Zile ndio kama ndio uzima wetu, uzima wangu. Unaona?
Na katika kukutana na madaktari hao walikuambia sababu ni nini? Kwa nini labda walikuambia ni sababu gani, athari yake inatokana na nini? Ni chakula, ni dawa zenyewe au ni nini walisema?
Hawajaniambia lolote au vipi bwana, hawajaniambia lolote. Mimi kila nikienda nawasikitikia sana. Mwisho leo hii nimetoka hospitali au vipi, leo hii hapa hii, unaona bwana, ya tarehe
Leo tarehe 13.
13 nimetoka hospitali au vipi, unaona bwana, nimewaambia kwamba jamani, mimi ziwa langu la mkono la mkono wa kulia linaniuma sana au vipi bwana. Hawakuniambia lolote, hawakuchukua ufumbuzi wowote.
Lakini dawa hizi unaenda unazichukulia hapo hospitali ya Bagamoyo.
Nachukulia hapa hapa hospitali ya Bagamoyo.
Na hawa wenye kituo cha Ukuni wanakusaidiaje wewe?
Kituo cha Ukuni ndo wanatusaidia sometime, saa zingine kutuletea lishe, unaona bwana. Anko Chale anatuletea cha saa nyingine unga, saa nyingine tunakula, unaona.
Na chakula katika kunywa dawa hizi tunaambiwa kwamba chakula ni muhimu sana. Chakula chako, msosi wako ukoje kwa siku? Chakula chako unakulaje? Unakula vizuri ama ni chakula cha kubangaiza huku na huku?
Chakula changu kwa kweli cha kubangaiza tu, sina shughuli yoyote.
Unafanya shughuli gani? Sasa unapata wapi maisha? Unakula wapi?
Yaani shughuli yangu mimi ya kubangaiza bangaiza tu, yani saa nyingine nauza sigara au na machungwa pale na zugazuga pale, ukipata shilingi 200 300 unanunua unga au vipi bwana, mnasonga ugali mnakula. Basi kwa kweli.
Kuna siku ambazo unadhani inapita haupati hauli chakula.
Siku nyingine vile vile watu wanasema pasi ndefu vipi bwana.
Pasi ndefu unakula mara moja kwa siku.
Unakula mara moja au vipi, ukishakula ndo salama leko au vipi bwana. Unaona bwana, unaona.
Labda tungependa kuona jinsi kifua ziwa lilivyovimba la upande huu na linavyoendelea kuota ili jingine, kwa sababu sio Watanzania pekee wanaotizama hili, useme kwamba kuna madaktari, kuna washauri ambao wanaweza wakatupa ushauri na kutuelezea tupate wapi huduma ya kuweza kumsaidia Mtanzania mwenzetu Hamisi ambaye amepata athari za madawa haya ya ARV kuendea kuota maziwa kama mnavyoweza kuona. Na hili ndo lilianza kuota.
Hii ndio ilianza kuota hii.
Hili hapa. Na ni muda gani sasa hivi unadhani ulivyoanza kuona dalili ya kwanza ni miaka mingapi au
Miaka mingi,
mitatu, minne?
miaka karibuni 6.
Miaka 6?
Kila siku yalikuwa naanza kidogo kidogo, kidogo kidogo yalikuwa naanza, kidogo kidogo yalikuwa naanza, kidogo kidogo. Sasa kila yanavyoanza au vipi, mimi nakwenda nawaambia au vipi bwana. Nawaambia jamani, madaktari au vipi, mbona maziwa yananivimba? Madaktari jibu lao wananiambia kwamba nani hizo ni dawa tu, athari za dawa yatarudi.
Ni athari za dawa.
Basi mimi natumia dawa, basi mpaka imefikia nani
Na ili kuna wakati ulitole kwenye ripoti ulisema kwamba linauma sana kama lina uvimbe.
hili hapa, hili ndio linaniuma hili.
Naweza kugusa?
Unaweza ukagusa. Yani kuna kama kuna nani, kuna nani, kuna mabuja yani.
Kuna ugumu fulani hivi. Na hili lina maumivu kama haya.
Hili huku halina maumivu kama hili, lakini halina ugumu kama huu, lakini hili ndio lina
Na halina ugumu kama huu. Kwa hiyo una maana kwamba hospitali ya Bagamoyo hawakuweza kukupeleka katika hospitali za taifa kama Muhimbili?
hawakunipeleka,
Hawakupeleka? Haukuweza, hujawahi kwenda hospitali za Muhimbili katika kutizamwa na madaktari?
hawakunipeleka. Nimekwenda na nani na nani na Nkochale ndo alinipeleka Muhimbili, tukaenda mpaka Shanlodi, tukakupima nini au vipi, huenda ikawa saa ingine kansa.
Alikupeleka Muhimbili.
Au vipi, kwenda tukapima, tukaenda Muhimbili, kwenda kule Ocean Road wakasema sio kansa wala nini au vipi bwana, hizi ni dawa tu ndio zimemuaffect mpaka imekuwepo ndo imetokea nani mambo kama hayo.
Walisemaje? Ocean Road walisemaje? Sio kansa. Na Muhimbili walisemaje?
Muhimbili pale kulikuwepo na vipimo au vipi bwana, wamenipima pale Muhimbili au vipi, vipimo karibuni viwili vitatu wamenipima, alafu wakaniambia bwana, itabidi wewe uende nani Ocean Road. Nikaenda Ocean Road, kwenda Ocean Road kwenda kupima au vipi, nikaonekana hamna kansa wala nini.
Na Watanzania wanakutizama sasa hivi, nini ombi lako kwa watazamaji na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Wizara yake ya Afya na taasisi zisizo za serikali?
Ombi langu mimi ni kupo naomba kusaidiwa
Kusaidiwa nini? Kwa hiyo kikubwa ni matibabu haya.
matibabu yani ya matiti yani au vipi bwana.
Na kuhusu suala la chakula, huna shughuli yoyote.
Sina shughuli.
Maanake hauwezi tu kutokunywa hizi dawa hata kama ukipewa dawa bure kama unavyoendelea kuzipata katika hospitali hii ya wilaya. Lakini bado kuna kupata chakula na biashara yako unasema unauza sigara.
Nauza sigara, nauza machungwa, lakini sasa baadaye inakuwepo hali yenyewe inakuwa ngumu.
Mtazamaji, huyo ni kijana Hamisi Tanga ambaye ni mmoja wa waathirika katika familia ya marehemu Bwana na Bibi Tanga waliofariki miaka michache iliyopita, na wameacha watoto wao watatu wote wakiwa ni waathirika ambao walipata ugonjwa huu katika matukio tofauti, sio kwamba walizaliwa wakiwa waathirika. Na tumemsikia kijana Hamisi ni athari za dawa hii ya ARV. Mpenzi mtazamaji, kama mwanaume na mnajua mila na desturi katika jamii nyingine, unadhani jamii inayomzunguka inamwangaliaje kijana huyu Hamisi ambaye naye anataka kuwa kawaida hata kama ana matatizo haya na anakunywa dawa zake kwa kawaida na afya yake sio ile ya kutisha, sio mbaya, lakini anasema kwamba anaogopa hata kutoka nje mchana. Hamisi, tumesikia kwamba mchana hupendi kutoka nje kutokana na hali yako.
Ndio naona ni shy kutoka nje, ni shy ya kutembea kwenyewe natembea kiujanja ujanja tu.
Unaogopa watu watakucheka,
Watanicheka vipi wakiniona nini.
lakini dawa hujaacha.
Da, sijaacha. Leo hii nimetoka kuchukua dawa leo hospitali.
Na kuhusu chakula, ombi lako ni nini?
Ombi langu naomba msaada.
Maanake lazima kuna vyakula ambavyo madaktari wanawashauri mle. Na unasema kama hivi ukiamka asubuhi unakunywa chai na nini kabla ya kunywa dawa?
Asubuhi tunakunywa chai na mihogo, viazi
Na kuna siku nyingine unasema kwamba unakwenda bila kula chakula cha mchana.
na au vipi asubuhi kama ninge asubuhi laiti kama ningekuwa napata fedha au vipi za kunisaidia au vipi, ingekuwepo mambo.
No.
Hapo isitoshe au vipi bwana, kitanda chenyewe nalala chini, shuka ya kujifunika sina. Viatu vyenyewe kama unavyoniona sister, viatu au vipi bwana.
Sawa, tumekuelewa. Mtazamaji, labda tungependa Hamisi alisema tukija lazima tuangalie chumba chake tuone anapolala.
Hapo hapo
Kwa hiyo hapa ndio kwako. Hiki ndio chumba chako, sio? Sasa mbona kuna vitanda viwili? Hiki kimoja ni cha nani? Cha nani?
Hapa ndio hapa unalala hapa. Mtazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, na sasa tunahitimisha mahojiano yetu ya kipindi cha mara ya kwanza, tuseme kipindi cha kwanza, sehemu ya kwanza katika kipindi hiki tulichokileta hapa wilaya ya Bagamoyo, eneo hili la Magomeni, ambapo tumemsikia kijana Hamis Tanga ambaye amepata matatizo ya kuathirika na anaelezea shida yake kubwa. Anakuambia kwamba matiti yake yamekuwa makubwa na yeye ni mwanaume, anaona kama vile hawezi hata kutoka nje ikiwa mchana, anataka kutoka usiku, anavizia vizia, lakini ameshuka, amepoteza ile imani, amepoteza imani, hata anasema saa ingine anashindwa atakula chakula vizuri kwa sababu ya umaskini uliokithiri. Na kama umeona familia hii, kijana huyu anapoishi ni baba wa mtoto mmoja, lakini hata pesa ya kujikimu mwenyewe ni ya kuwazia asubuhi ataipata wapi, na matumizi yake vile vile hayatoshi anachokipata. Mtazamaji, ni hali halisi katika nchi yetu ya Tanzania. Hamisi ni kijana mmoja kati ya vijana wengi tu walioathirika na ambao wanapata athari za madawa wanayotumia. Je, madaktari mnaotusikiliza? Je, Watanzania mnaotusikiliza, mna kipi cha kumshauri kijana huyu? Angalia namba ya simu iliyoko chini ambayo ni ya ndugu zake na kijana kiongozi wa ukuni Bwana Charles ambaye tumeweka namba yake hapo chini pia. Muweze kutuma kama kuna maoni. Lazima kuna watu ambao wana uwezo wa kusema jamani, nendeni hospitali hii mkajaribu. Watanzania, msaada wa watu hawa. Wanasema hivi dawa hizi zina nguvu sana. Hata chakula chenyewe wanahitaji chakula kizuri. Hata elimu tu inatosha kuwasaidia watu kama hawa. Lakini umaskini uliokithiri unaonekana kuwa chanzo kikubwa cha matatizo haya na hata kupelekea labda kunywa dawa bila muda wa chakula. Lakini endelea kuwa nasi, tutaendelea sasa kipindi cha pili wiki ijayo kuwahoji ndugu wengine, jamaa na marafiki na hata majirani ambao wanajua suala hili la kijana Hamisi wanalizungumziaje. Na vile vile tutahakikisha tunamtafuta daktari ambaye atakuja kuzungumzia suala zima la ugonjwa wa ukimwi na athari za ARV kwa Watanzania wengi wanazozitumia na kitu gani kifanyike baada ya kupata dawa hizi. Kama inatokea kitu kama hiki, operation inawezekana, inafanyikia wapi na gharama zake zikoje? Mpenzi mtazamaji, nikutakie kila laheri. Alamsiki kutoka Bagamoyo, wilaya hii ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, eneo hili la Magomeni. Ni mimi Hoyce Temu nikiwa na fundi mitambo wangu Kimu Magawa. Endelea kutazama vipindi vya Channel 10, kilicho bora kabisa.